Sasa namuita Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Nishati, aweze kutoa mchango wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia hoja iliyopo mezani ya Kamati ya Nishati na Madini. Nitaanza kuzungumzia, yako masuala mengi, mengine tutajibu kwa maandishi na sitaweza kuyafikia yote, lakini nitachangia kwenye masuala mawili matatu. La kwanza ni bei ya mafuta, ambayo nadhani wote tunafahamu mwenendo wa bei ya mafuta duniani. Ukitazama ile shape ya curve ya bei kuanzia mwaka 2014, ambapo bei ya sasa ya mafuta iko juu kama iliyokuwa 2014. Kwa unapata bakuli kwamba kuanzia 2014 imekuwa inashuka, alafu inashuka ikaanza kupanda mwaka 2021 mpaka sasa. Na sasa kuna dhana kwamba Mheshimiwa Rais ameingia, Mama Samia, bei ya mafuta imepanda, kila kitu kimepanda. Lakini kazi kubwa imefanyika ya kuondoa tozo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafuu ya bei ya mafuta. Sasa bei ya mafuta asilimia zaidi ya 50 inachangiwa na bei ya mafuta duniani, asilimia 39 ni kodi na tozo mbalimbali hapa nchini. Kwa yale mengineyo ya miundombinu ni kama asilimia 10, 11. Ukitazama, ukiondoa tu kodi zile za TRA, mapato ambayo yako ring fenced kwenye mafuta ni shilingi 513. Tuna 263 ya mfuko wa barabara, tuna 100 ya TARURA, tuna 100 ya REA, tuna 50 ya maji. 513. Ukiamua kuzitoa zote hizo, mafuta tunaweza kununua kwa shilingi 1800. Lakini tunanunua 3000, 2300 kwa sababu kuna hizo na zile kodi nyingine. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tunataka bei ya chini ya mafuta, maana yake aidha tuondoe kwenye maji, tuondoe kwenye REA, tuondoe kwenye TARURA au tuondoe kwenye mfuko wa barabara. Sasa huo ndio uhalisia. Serikali imechukua na itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupunguza makali kwenye bei, na tumefanya. Tumetoa pesa nyingi kwa sababu kama sio hatua za serikali, leo bei ya mafuta watu wangekuwa wananunua hata shilingi 2600, lakini tumezishusha kupunguza ukali. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini mazingira ya dunia mnayajua. Moja ya nchi kubwa zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani ni Urusi, sio? Na sasa hivi kuna shamra shamra ya vita kule. Na leo pipa limeenda dola 90, na kama vita ikitokea itafika 100. Kwa hiyo ni vizuri tukawaeleza wananchi uhalisia. Kwa sababu tunaweza tukaja hapa tukasema serikali haijafanya kitu kupunguza, ifanye zaidi, lakini uhalisia ndio huo. Tutaendelea kuchukua hatua bila shaka, na si ajabu tukachukua maamuzi magumu kuhakikisha kwamba bei kubwa ya mafuta haiathiri shughuli za uchumi. Swala la miundombinu limezungumzwa kwamba miaka yote limekuwa linazungumzwa na halifanyiwi kazi. Ni kweli kuna meli hapo zinakuja zinachukua siku mpaka 19 hazijashusha, nyingine mpaka zinaondoka, na sio tu za mafuta, hata meli nyingine zinakaa pale kwenye outer anchorage mpaka siku za kwenda pahala pengine zinaondoka. Sasa nataka niwape habari njema kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu tutasign MOU na makampuni makubwa mawili ya kuweza kufumua miundombinu yote ya uingizaji, ya ushushaji na uingizaji wa mafuta. Tunaenda kuibadilisha TIPA na kuweka uwekezaji mkubwa ambao utaongeza uwezo mara tatu wa TIPA. Sasa hivi meli ikija ya mafuta ya diesel inashusha kwenye kitu kinaitwa SPM ambalo bomba lake jembamba. Kwa hiyo meli ina pressure kubwa, bomba jembamba. Na hatuwezi kushusha mafuta Dar es Salaam mpaka tuende Tanga ambapo na nini ndogo. Kwa hiyo tumeamua tutaweka mabomba makubwa zaidi na sio diesel peke yake, tutaboresha matanki na tutabadilisha. Hiyo kazi itachukua kama miaka mitatu, lakini itabadilisha kabisa mfumo mzima wa ushushaji wa mafuta hapa nchini. Na hilo ni jambo liko tayari, tumelifanyia kazi katika kipindi cha miezi hii michache iliyopita, kwa siku zijazo.
Kwa kilio kile kwamba miaka yote linazungumzwa halifanyiki, basi safari hii linafanyika sasa kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Rais. Sasa nizungumza ya mafuta, amezungumza vizuri sana Mheshimiwa mbunge mmoja hapa kwamba mafuta, Mama Stella Manyanya, Mheshimiwa Stella Manyanya, hapa kwa siku sekta yetu ya mafuta sisi inachangia shilingi bilioni 5.1 kwenye shughuli za maendeleo. Kwa mwaka 1.8 trillion. Ni sekta ambayo ni very sensitive, ni sekta ambayo lazima tuilee na kuikuza vizuri. Sasa la mafuta hilo limeisha hivyo. La pili, na katika kwa umeme limezungumzwa sana, na niseme tu kwamba na waheshimiwa wabunge baadhi wamezungumza vizuri sana hapa, na lina dimensions nyingi, na nimesikia mheshimiwa mbunge hapa mmoja sema huyu watu mnatudanganya na nini. Hamna mtu kwenye wizara au TANESCO anapenda umeme ukatike, na hamna mtu anafanya makusudi kukata umeme. In fact, watu wetu TANESCO sasa hivi hata saa 8 usiku ukipiga mahala umeme umekatika, wako field wanajaribu. Changamoto iliyopo ni changamoto ya legacy ya muda mrefu. Kimataifa inabidi utenge 10% mpaka 12% ya pato ghafi la kampuni utility kwa ajili ya R&M, repair and maintenance. TANESCO mwaka jana imepata mapato ya 1.8 trillion shillings. Manake R&M ilipaswa kuwa shilingi bilioni 180. Mwaka juzi imepata 1.7. R&M ilipaswa kuwa bilioni 170. Na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa uliza ngapi zimetengwa for the past 10 years. Sasa hauwezi kutotenga, na hao walioweka hizi standards ni wanasayansi na kote duniani wanafanya hivyo. Kwa hiyo sasa utakuja utalaumu waziri kaja umeme unakatika, lakini we have to do the necessary things ili turekebishe. Hapa nataka niwaambie kuna laini za ugavi za usambazaji wa umeme ambazo nyingi ni 33 kV na 11. Ndo 33 unasambaza umeme mitaani na standard ni kilomita 100 33 umeme. Sasa kuna line inatoka Dodoma inaenda Kongwa, inaenda Mpwapwa, inaenda Gairo, inaenda Kiteto ya 33 kilomita 1600 wakati inapaswa kufanya kilomita 100. Kuna line ya 11 kV inapaswa kupeleka umeme kule Chanika kilomita 30, lakini inapeleka umeme 206. Line inaenda Lindi, sawa, kutoka Mkuranga pale ni ya kusambaza umeme mitaani 33 kV, sawa. Sasa umeme Lindi unategemea utakuwaje? Watu wanajenga, wanaanzisha biashara, wanaanzisha viwanda, lazima kutakuwa unstable. Na hii yote amezungumza Mheshimiwa Gulamali kule Igunga, ni nchi nzima. Sasa sisi tumeyakuta hayo, hatuwezi, lazima tufanye. Kwa hiyo tumedesign mradi mkubwa wa dola bilioni 1.9 wa ku-upgrade substations na hizi lines zote ambazo zinazungumzwa kuhakikisha kwamba umeme kwenye grid upo stable. Tunaomba wabunge mtusupport. Substations kwa mfano, eh? Nchi nzima kuna distribution substations 67. 67 tu. Wakati kimuundo TANESCO ina wilaya 132, lakini una substation 67 na kati ya hizo 39 ziko Dar es Salaam. Sasa unategemea stability ya umeme itapatikana vipi wakati hauna substations nchini? Na katika hizo substations uliza ambazo zimechakaa ni majority. Sawa. Tumetafuta hela, tumetenga. Kwanza kurefurbish substation 59, 19 na kujenga nyingine mpya 59. Kwa tumeyakuta matatizo na tunayashughulikia kwa hakika. Hapa juzi kulikuwa na habari ya mgao umeenda umetokea kutokana na kule visimani, tumesimamisha kufanya mgao pale Ubungo kwa mheshimiwa hapa kakaangu. Zile waya za substation zile ziko uchi, zile haziko insulated. Ukitokea upepo zikigusana tu Ubungo substation inachomoka. Ikichomoka Ubungo substation, half of Dar es Salaam haina umeme. Unaona? Na ni kuzivalisha tu nguo. Juzi tumefanya hiyo kazi nchi nzima, tumevalisha nguo. Vikombe vina cracks, ikinyesha mvua vina conduct, umeme unakatika. Sasa Hatutaki kusema haya maneno sana. Sisi naomba mtupe muda. Mheshimiwa Waziri aliyepita kaka yangu Kalemani alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii.
Mheshimiwa Waziri, nitakuongeza dakika 3 ili uweze kuhitimisha hoja yako.
Asante. Alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii na amefanya kazi nzuri. Mimi nina miezi 4. Tuombe uhai na imani ya rais na mimi nipate miaka 4, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza haya mambo hapa baada ya miaka 4. Rais aliyepita marehemu mpendwa wetu alikuwa na miaka 6 kwenye nafasi hii. Mama Samia ana mwaka mmoja. Naye tuombe uhai apate miaka 6, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza matatizo kama haya. Kwa hiyo tuvumiliane, tupeane muda. Maneno ya kushambuliana binafsi yanasikitisha kwamba waziri kapanda helikopta, kaweka hivi na nini. Hii sio sifa ya mbunge. Hatuko hapa kutupiana mawe. Ili ni meli yetu wote. Haya, nikifeli mimi imefeli nchi, akifeli rais imefeli nchi. Kama una matatizo ya Mheshimiwa Samia, Rais Samia Suluhu kuwa rais au mimi kuwa waziri, tutafute jambo jingine, sio mambo ya nchi. La mwisho ni Julius Nyerere. Nimebakia dakika 2 katika uzonipa. Julius Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bunge, nilivyoripoti mimi kwenye ofisi hii, status ya kwanza kuomba ni ya mradi kwa wataalamu. Na wakanipa taarifa kwamba mradi mpaka leo umechelewa kwa siku 477. Nikamwambia mbona mtaani mimi nilikuwa sijui? Wabunge wanajua, wananchi wanajua, wakasema hatujawaambia. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kwenda kwenye kamati na kuwaambia ukweli kwamba kwa mujibu wa wataalamu mradi umechelewa na sababu ni hizi. Kwa sababu huu mradi sio wa kwangu binafsi, ni mradi wa nchi. Na ninapoeleza waheshimiwa wabunge na kamati, nataka tusaidiane namna ya kutoka. Sasa leo linatupwa kama zigo la waziri. In fact, katika hizi changamoto tulizozisema zimetokana na sisi kubadilisha mfumo wa usimamizi wa mradi ule. Leo hii mkandarasi yule anasimamiwa kwa ukaribu kuliko ambavyo amewahi kusimamiwa siku zote. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha ukiwa salama na ukiwa imara. Na hicho ndicho tutakachofanya. Na hicho ndicho tunachoendelea nacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mengine ya REA tutaendelea. Nilivyozungumza, naomba kauli yangu niliyotoa hapa nyuma kwamba tunaenda kwenye vitongoji. Tumepokea maoni ya wabunge kuhusu hii classification ya miji na vijiji, tutaenda kuifanyia kazi vizuri, tuje tutoe tamko sahihi. Tutakuja na mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kuna pesa nyingi tumepata karibu bilioni 400 ambazo zitatupeleka kilomita mbili mbili sasa kwa kijiji kuliko kilomita moja moja kama kwenye REA 2 round 3. Mwenyekiti, la mwisho kabisa,
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri.
naomba nitoe hoja moja ya mwisho. Ya mwisho, kuna hii habari kwamba umeme hapa, ninayo taarifa ya TRA ya mapato ya kota ya 4 ya 2020 na kota ya 4 ya 2021. Ukiangalia mapato ya TRA kwa Novemba mwaka jana ni Novemba 2020 2021 ilikuwa ni trilioni 1.3 Novemba mwaka huu trilioni 1.7, imeongezeka. Ukiangalia mapato ya mwaka jana Disemba, mwaka juzi Disemba yalikuwa trilioni 2.0, mwaka huu ni trilioni 2.4. Sehemu kubwa ya mapato inalipwa na watu wanaozalisha shughuli za viwandani. Ukiangalia growth ya kota ya mwaka jana ya mwisho na growth ya kota ya mwaka huu wa mwisho, kuna ongezeko. Kwa hiyo kuna hii hysteria kwamba hali imedondoka, uchumi umeharibika, nenda kwenye takwimu za mapato. Na hawa ni watu wa viwandani. Sisi tumefanya hivyo kwa sababu tunajua kwamba katika changamoto hii lazima uwapelekee umeme pia watu wa viwandani na watu wa mitaani huku pia na wenyewe wapunjike. Wakati mwingine wa mitaani wanapata, wa viwandani wanakosa. Ndivyo inavyoenda. Tungeweza kabisa kuwaambia watu wenye viwanda vitatu, funga viwanda, funga mdomo, umeme tupeleke mitaani watu wafurahi. Lakini haya mapato ya kodi yasingepatikana. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kwa maslahi ya nchi vile vile, lakini tunajua jukumu letu kubwa ni kuongeza uzalishaji wa umeme, kuimarisha miundombinu, Ya usafirishaji na usambazaji, na kazi hiyo tutaifanya, tunaiweza, tunayo maarifa, tuna management nzuri ya TANESCO, tuna bodi nzuri ya TANESCO. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nilihakikishie bunge hili na Watanzania kwamba watupe muda, watupime kwa matokeo. Nashukuru sana.
Asante.